Yaani umeamka umekuja ukaa sebuleni, si bora ungeenda kulala.
Ushaanza mambo yako. Sasa unataka nifanye nini?
Ungeandaa hata chai. Leo asubuhi yangu ingeweza kwenda vizuri kweli kweli yani.
Sasa ungesema tu.
Ah. Yaani mdogo wangu huyo mpenzi wako sijui.
Kwa hiyo ofisini bwana.
Ndo naenda hivyo, siwezi nikakaa hapa, sije nikashinda njaa bure.
Cheri.
Be.
Toka bana tuende na wewe umebaki unafanya nini?
Nakuja namaliza kuweka vitu hivi nikiacha simu.
Unaacha simu siweke kwenye pochi, mbona una mambo mengi bana, toka twende.
Yaani wewe una haraka.
Twende bana, tunachelewa. Mbona unakuwaga hivyo?
Unaita toka umeanza kuita, mimi nasahau simu.
Ushuke na wewe.
Hamna shida, naachaga vitu vingi sana kwenye bajaji.
Kwani umezeeka?
Kuzeeka wapi?
Ah! Wewe kaka vipi? Mbona unatembea barabarani kama kichaa ise?
Wakati mwingine uwe makini, usije ukaa tu umeniharibia simu yangu, utanipa hela kioo.
Angalia sura yake.
Twende tuondoke. Twende, achana naye. Twende.
Asante. Mambo mrembo. Pole, nimekushtua.
Usijali, hujanistua. Ila kama nakukumbuka hivi.
Tumeshawahi kuonana, sema mara ya kwanza ilikuwa nzuri. Naitwa Steve. Naitwa nani?
Naitwa Cheri.
Oh, Cheri. I hope tutaendelea kufahamiana kwa marafiki au unasemaje?
Tutaangalia itakavyokuwa.
Okay. Unaishi maeneo haya?
Ndio.
Ah, basi tutaendelea kufahamiana na kuonana.
Okay, sawa. Na haraka. So bye.
Ah. Sijachukua namba. I hope tutaonana tena.
Suzi!
Abe!
Njoo mpenzi wangu.
Na. Wow, mambo.
Poa, Vipi?
Safi, karibu.
Asante, nilikumisi mpenzi wangu.
Karibu mami, karibu sana.
Asante, nimefunga safari huko hadi hapa nimekufuata wewe.
Karibu. Umeniletea nini?
Mikono mitupu.
Nakujua wewe, karibu.
Zawadi yako ipo.
Karibu mwaya kipenzi.
Aya.
Karibu sana.
Sio na jipya mama, si ndo nimekuomba nataka nikanunue nguo. Tena naomba na hela, sina hata hela.
Sasa uliopanga safari ya mjini kumbe huna hela.
Sasa si ndio maana nimekushirikisha mama yangu.
Utaendaje? Basi sawa.
Kwa hiyo umeniruhusu au basi nisiende?
Eh, Wewe sasa mwenyewe kama ubaki utabaki, ukitaka kwenda utaenda.
Mama nakuja.
Wapi tena hii?
Nakuja.
Eh. Watoto hawa siku hizi.
Halo.
Mambo.
Wewe naye kila wakati unanimiss jamani.
Nikumisi wewe nife.
Haya, sema ulipiga simu ili iwaje?
Naombea shoga yangu tena ni wa moto, sikutaka hata kupoe.
Niambie cha umbea wangu.
Alex alikuja kwangu leo jioni kukuulizia.
Anataka nini?
Kaongea omba msamaha kwa kila kitu.
Anikome kabisa, aache drama zake.
Sasa hapo upo hivyo shoga yangu, ungeonana naye je?
Sitaki hata kuonana naye.
Basi mama, tukionana tutaongea mengi zaidi.
Haya sawa, lakini sio kwa huyo mpuuzi.
Haya sawa, hamna shida.
Haya, bye. Aya, Mungu wangu.
Mbona ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu mama.
Mama nasikia mnashambana sasa sielewi.
Hamna bwana, ngoja tunaongea naye vitu vya kawaida. Vipi lakini muda umeenda hapa, tunatakiwa sijui tuanze kupika.
Ah, si tuko wenyewe tu, hata chai tutakunywa bwana.
Wageni wenyewe ndo hao. Ngoja nifungue hapo tujue ni nani. Nakuja.
Mwanangu.
Baba.
Habari?
Nzuri.
Wow, mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Tulikumisi baba. Karibu nyumbani.
Ni asante sana mwanangu, acha nikusaidie mwanangu. Acha nikusaidie.
Baba umekaa, yani umetusahau.
Hapana, sijasahau.
Utadhani hujaacha familia.
Nilikuwa busy sana na kazi mwanangu. Za nyumbani hapa.
Nzuri, tupo tu kama hatuna sijui nini jamani.
Shida nini bwana?
Oa Suzi. Oa Suzi eh.
Unataka nini usiku wote huu?
Njoo fungua tuongee hapa hivi.
Ongea hapo hapo bana nakusikia.
Nikuletea chipsi zako hapa hivi au nile? Au nile?
Wewe, nakwambia nitakukimbiza wewe.
Hamna bosi wangu hapa mzigo wako.
Alafu mbona umechelewa hivyo?
Hamna, sema nini? Kule wateja walikuwa kibao.
Nitakuwa sikutumi wewe.
Hamna, usifanye hivyo vipi niendelee nini?
Ah, ni upo nitafikishia salamu zako.
Oh, hamna, ndo hicho tu sema.
Kingine?
Akija fanya hivyo sasa au unasemaje?
Sawa, nini unachungulia ndani?
Barida basi bosi wangu. Ngoja mimi nitembee.
Hebu nenda. Ah, kwenda zako.
Ah.
Unarudi wapi?
Hamna noma mwanangu.
Vipi lakini?
Nasumana mida.
Hello warembo.
Mambo.
Mambo.
Poa kabisa. Imekuwa kama bahati kukutana na wewe leo tena Cherry.
Kumbe mlikutana tena?
Watu kutana.
Shoga.
Cherry, sasa tukaongea kwa dakika chache pembeni.
Okay.
Asante sana Cherry kwa kunipa nafasi hii.
Yaani wanaume bwana. Hiki ndio umenitoa pale umenileta hapa. Ulikuwa unaona aibu au?
Ah, niliona sio ustaarabu tu. Anyway, unaweza kaniandikia namba yako hapa. After wasiliana baadaye.
Yaani tusipoteze muda wetu nikuandikie. Nipigie kabisa nione namba yako. Kingine?
Thanks. Maisha na 59.
Kingine?
Usijali. Ah, sina kingine, ni hicho tu.
Steve. Kwa heri.
Na poa.
Twende. Twende.
Kakwambia nini huyu?
Alikuwa anataka tu namba.
Nilijua tu kadata shosti.
Kadata na nini?
Toka siku ya kwanza niliona tu alivyokuwa anahangaika.
Wewe naye ushaanza mambo yako.
Kama alivyokuambia shosti, huyu achomoki hapo. Sasa tukifika nyumbani, tutaweka mikakati yetu sawa, alafu tutajua namna ya kufanya. Au unasemaje?
Sawa, haina shida.
Hela bado sina, alafu kuna mkopo mwingine bwana nimechukua na shida nao kama milioni 5 kabisa.
We. 500,000, milioni 5 na familia. Maana mimi tayari ninayo familia, ila mwenzangu hadi mpaka sasa hivi bado huna familia.
Nitaoa tu kaka.
Cheri,
Be.
samahani, naomba utuletee maji ya kunywa.
Aya, sawa.
Haya.
Nitaoa.
Kuwa na familia una mpango gani?
Sasa kaka, sinategemea na mimi bado nipo single na sijapata.
Yaani wokote wanawake hujawaona?
Sasa hivi hawaaminiki kaka.
Nikutafutie kwa hiyo au?
Mwanamke?
Tunazungumzia tena, nitakutafutia mwanaume rafiki yangu.
Mwanamke sio wa kutafutiwa kaka. Kwa sababu hata nikiangalia shemeji pale ulimtafuta mwenyewe au ulitafutiwa?
Atafuta mwenye malengo na wewe sasa.
Nikimpata inabidi nifanye hivyo.
Natakiwa mdogo wangu uje ufunge bonge moja la harusi.
Natamani sana kaka. Ndoa tena.
Maana shemeji yako kila siku ananikumbusha, ananiambia mwambie shemeji aoe, uzee unakuja hivyo.
Kweli?
Eh?
Hata mimi naona kaka. Hata hivyo kaka. Lazima.
Naona mna enjoy wenyewe. Bila shaka mnatuzungumzia mimi na mama.
Hatuwezi tukawa tunawazungumzia nyinyi, maana hamleti maendeleo yoyote hapa nyumbani. Eh? Tutaongea kwa lipi?
Baba ushaanza.
Ah, siku zote ungekuwa unatuhudumia hivi, mbona ingekuwa raha sana.
Wewe naye usinichoshe. Shika glasi nikuwekee maji ukalale.
Kwanza nataka kujua mkopo mnazungumzia nini hapa?
Si unajua kuna kazi natarajia kupata pale ofisini.
Yaani wewe ndio utuongoze sisi, sijaona kiongozi kama.
Mwanangu Cheli, hizo ni zana potofu. Mdogo wangu Hansi anajiamini sana na maisha yanahitaji kujiamini, eh? Na kujaribu pia. Acha ajaribu bahati yake iko wapi. Hansi.
Lazima uwe upande wake. Haya, mimi nawaacha.
Haya haya mwanangu. Ni mdogo wangu Hansi. Watu unaamudu kweli pale wale watu?
Hilo ni jambo dogo sana. Wote nimewadhibiti, lakini kuna maneno nayasikia ya chini chini.
Na kuamini sana ni mdogo wangu Hansi. Jitahidi hawa watu wasilete madhara.
Inabidi umwangalie sana huyu Cheli, mbeleni atakuwa hatari.
Achana naye, tuwadhibiti wa nje, huyu wa ndani tutamalizana naye muda wowote.
Haina shida.
Mambo. Dada kwema? Wewe mzima.
Oho, Hasani mjomba.
Ah, nani mjomba wako unazingua ujue.
Umri unakwenda huo.
Ah, mimi sioni kama una mbio, naona unamvizia mtoto mzuri geti kali, au sio?
Acha mambo yako.
Ah, si nipo hapa, subiri tuone.
Sema ngoja nifike hivi tutachikiana baadaye.
Ah, haina shida bro, kila la heri.
Haina noma.
Barida.
Cheli, mambo. Pole mama, nimekushtua. Uko poa lakini?
Ndio.
Unaenda wapi sasa?
Haikuhusu, sema shida yako uondoke.
Najua ndio umekasirika, lakini nilikuwa naomba hata muda wa kuzungumza na wewe.
Muda wa kuzungumza na mimi ulishaisha.
Usinifanyie hivyo Cheli, please, nakuomba.
Haya, sema nakusikiliza.
Sasa tunakusikizaje barabarani hapa?
He, wewe usinichoshe.
Unajua hisia zangu zimejaa kwako.
Hiki uko hapa eh? Vipi madam, mbona unashangaa?
Sielewi hata.
Hauelewi nini? Wakati leo boss lady ndo anaingia mjengoni. Si unamjua yule aliyomtaka yule.
Ah, kumbe huyo. Mimi nikajua hata wazungu labda au mtu mzito wa serikalini. Hana utata wowote, ni uoga wenu tu.
Haya bwana, mimi si neno na nini. Naendelea tu na kazi yangu. Sawa.
Hey, mama.
Be.
Shikamoo.
Marahaba, umeamka salama?
Nimeamka salama, naona bosi unaenda kazini sasa.
Eh, likizo imeisha, naenda kupambana na wafanyakazi maana naona walikuwa wamejiachia sana.
Sidhani, maana mbona watu wachapa kazi, ondoa hofu.
Ah, tutaona. Vipi tutaongozana?
Hapana, nitakuja baadaye na Ansi baada ya chai.
Basi sawa, baadaye.
Haya mama, kazi njema.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama. Shikamoo bosi.
Marahaba. Meneja yuko wapi?
Yupo na mimi ana kikao ofisini.
Oh, sawa, mwambie anione.
Sawa bosi.
Ingia.
Ah, bosi, shikamoo.
Marahaba, habari za majukumu?
Salama bosi. Nimetikia wito bosi.
Nilikuwa nahitaji ripoti ya mwezi uliopita.
Ah, ndo nilikuwa naongea na meneja hapo nje. Amesema mpaka baadaye itakuwa tayari.
Baadaye tena? Mwezi mzima mlikuwa mnafanya nini?
Ah, kulikuwa kuna malipo alikuwa hajakamilika.
Malipo gani ambayo hajamaliziwa kwa mwezi mzima? Yaani nikiwa nyumbani na nyinyi mnafanya mchezo, si ndio?
Hapana bosi.
Nenda kamwite huyo mhasibu haraka.
Sawa bosi.
Ingia.
Shikamoo madam.
Hiyo salamu unajua mimi ndo nashiba. Ripoti ya mwezi ulioisha iko wapi?
Leo itakuwa tayari madam.
Yaani unaongea tu unavyojisikia.
Hapana, kuna malipo madam yalikuwa yamesubirishwa ndo maana, lakini kila kitu kipo tayari.
Yaani mnafanya tu mnavyojisikia.
Hapana bosi.
Sasa napa masaa mawili mkaniandalia hiyo ripoti mniletee hapa haraka sana. Wapumbavu nyinyi.
Mima. Nilikwambia mimi. Yaani huyu madam akiingia humu ndani kunakuwa hamna hata amani.
Ah, mimi nishamzoea. Hata anipi shida. Alafu ripoti yake mpaka jioni, kama hataki ataniachia.
Sasa mlivyo mpo kama mpaka anafanya.
Sijui yeye, mimi nishamzoea. Kwanza nimesahau flash yangu nyumbani.
Sasa ukiondoka sipatawaka moto hapa.
Namwagiza mdogo wangu. Ananiletea chapu. Ngoja nimpigie hapa.
Ndio fanye haraka sasa.
Haina shida. Halo Steve. Hebu ingia hapo chumbani kwenye meza hapo juu nichukulie flash yangu niletee hapa ofisini chapu. Sawa, poa.
Leta ili.
Yule alifanya mbaini.
Eh?
Yule alifanya mbaini. Ah, sio kununua chips.
Jamani.
Hapa kwenye ripoti ya mwezi iliyopita iko wapi? Ambayo ndo ingenipa mimi leo itakuwa tayari madam.
Ah, bosi, meneja yuko wapi?
Meneja yuko ofisini ana
Ah, nielekeze nipokosea.
Yaani ulivyoanza. Anza vile vile. Sawa. Mimi nachotaka uendelee.
Hii haikufai. Kenya anakuambia haikufai. Yake.
Na kazi.